Kama wewe, utukufu katika utakatifu, mwenye kuogopa katika sifa, uliyevuma kwa upepo wako, bahari ikafunikiza adui, wakazama kama risasi, risasi ndani ya maji makuu. Wakafanya nini? Wakazama kama risasi, risasi ndani
Haleluya!
Makabakusatarabakushakatarabu. Makapapapapapa. Yamakapasakaturebasa. Makapoterebarabu. Yerekababakosakatarabu. Rekababakosakatarabu. Makatakatakarabarabarabu. Makatakarabarabu. Rekababakosakatarabu.
Kwa makofi ya ushindi. Kwa hiyo Bwana wabariki. Bwana msema keti. Watie makofi ya nguvu, watie makofi ya ushindi mkuu. Haleluya. Kushakata karabarabuti karabarabuti. Hiyo sauti kidogo at least. Punguza kidogo sauti. Kabisa. Oh, asante Bwana kwa siku ya leo. Maana najua Bwana ni siku ya kuja mbele zako na kuomba Bwana na kupata majibu, maana Bwana ametenda jambo la ajabu. Asante Mungu wetu. Chukua nafasi hii tukashukuru neema ya kiutume ya baba yetu na mama yetu Pastor John. Makofi kwa ajili ya Mungu. Ni siku njema ambayo Bwana ametufanyia usiku wa leo. Nilikuwa na furaha kuwa mbele ya madhabahu haya nikijua kwamba kuna Mungu mwenye anaweza kila kitu. Na kabla ya kuomba tukakiri usemi wetu ambao ni usemi wa imani yetu ya nyumba ya kiutume. Tuwekee our verses from 7 and verse 8. Corinthians. Wakorintho wa pili, Second Corinthians. 1, 2, 3, pamoja tusome pamoja. Ni wewe sasa, sisi tu tumechange tangu asubuhi. So let each one. So I give as I purpose in my heart, not. Number 8. Then God is able to make all grace abound towards me, that I always, having all sufficiency in all things, may have an abundance for every good work. Makofi kwa Yesu. Wacha kwa sehemu yako. Tunaingia wakati wa majira ya kuwa things in abundance. Today naenda kuomba maombi ya ushindi. Maombi ya my sorrow shall turn to joy. My sorrow shall turn to joy. Ama uchungu wangu ama machozi yangu naenda kubadilika ikawa ni furaha. Kuna mambo kadha ya kadha ambayo uwe anaweza kukupata mtu yeyote yule na ikawa ni uchungu sana ama ni machozi makuu unayopitia, lakini maandiko yanasema ya kwamba naweza kawa usiku ni mrefu, lakini unapofika asubuhi unapata furaha. Unaweza ukawa ni jambo ambalo limejaa huzuni tele, lakini unapotegemea Bwana na ukikaa katika maombi utapata kufurahi. Mwimbaji akasema, siri ya machozi yangu, siri ya machozi yako naweza kama sijue, lakini kila mtu ako na ile hali yake ya machozi ambayo anapitia. Hali za maisha inaweza kuwa tofauti kutoka kwako na kwa mwingine, na maombi yako inaweza kuwa si maombi ya kawaida. Kuna watumishi wa Bwana. Samueli wa kwanza verse 7, chapter 1 verse 7. Alienda na bwanake alikaa, akawa kuhani mkuu, akaenda kwa hekalu akatoa dhabihu kama kawaida, na wakati kwenda nyumbani ikawa hawezi akatembea aende nyumbani. Ndiposa yule bwana alikuwa ni kuhani mkuu ambaye Mungu alikuwa amemteua na kupaka mafuta kama kuhani mkuu. Haikuwa ni kawaida wakati wa Agano ya Kale mtu akafanyike kuwa kuhani mkuu kama siku hizi. Nowadays anybody can be a preacher, even the fake ones. Lakini wakati ule ilikuwa si kawaida. You enter to that place and you die kama hausawa na Mungu. Na ikawa wakati ule alikuwa kuna mtu mmoja alikuwa ni kama mwiba kwake, Kila wakati mke mwenza, maana alikuwa hajapata uzazi, na Elikana kampenda, kumpenda kule Hana akameridhia, na ikabidi ile hali yake ya kutafuta Mungu ikageuka, akajua kumbe msaada wangu hauko na kuhani, msaada wako hauna askofu, msaada wako hana mchungaji, jibu ya maombi yako haina pasta wako. Ana alikaa miaka nenda na miaka rudi, wakienda kuabudu, lakini yule Bwana ndiposa alimpenda sana, akupatia jibu la moyo wake na akahuzunika. So it was by the year by year when she went up to the house of the Lord that she provoked her. Therefore she wept and did not eat. Walikuwa nyumbani ya Bwana, hawakuwa kwa nyumba za kawaida. They went to ask for God. Alikuwa nyumbani mahali ambapo angepata comfort, angepata dada ampatie encouragement, lakini hapa anapata mtu ambaye amejawa na roho nyingine ya kumkejeli. Na akaamua kwamba hii maombi si ya kawaida, nimeomba maombi miaka nenda miaka rudi. Biblia inasema ya kwamba ilikuwa ni mwaka baada ya mwaka akawa anaomba, lakini ikawa hapati jibu hata siku moja. Ndio akaamua hii maombi ya leo ni maombi ambayo itabadilika, maana nimetambua ya kwamba hata mume wangu ambaye alikuwa ni mkuu ana jibu yangu. Wewe kwa nyumbani ya Bwana, natarajia your sister or your brother to carry your burden. Hakuna hata baba na kuombea ajui ule uchungu unapitia, uchungu wa mtu anaongea mwenyewe. So hii maombi ilikuwa ni maombi ya kulia na kuugua kwenye nyumba ya Bwana. Haikuwa kwa nyumba yao ama ilikuwa the prayer center, ilikuwa kwa maombi mahali penye madhabahu ya Bwana. Akajua ya kwamba kuna majibu inakujanga wakati unakataa kuomba kawaida. Mambo ya kawaida unapata majibu ya kawaida, lakini ikifika mahali pa kuugua na kulia, lazima mbingu ikasimame ikaseme, ni nani huyo ambaye amekaa mahali pa siri pa Mungu, ambaye amekataa kula na analia kwa machozi? Maombi ya machozi inagusa mbingu. Maombi ya machozi ya kila mtu. Unless been provoked, you cannot pray in tears. I pray God to provoke somebody. Naomba Bwana akejeli mtu, kitu sababishwe ili ukakae kama una amani, ili wakati wa kuomba hautaomba tu kutembea, hautaomba tu ukiwa umeketi, utakuta mahali kwa sakafu ukalale na ukalie, ukamwambie Bwana, nisipoona jibu la haya maombi. I don't know whether huyu mwimbaji aliimba huu wimbo akiwa ni gani. Wengi wanaweza kusema hakuimba wimbo wa sawa, lakini nategemea alikuwa anaimba wimbo wa ushuhuda ama ni wa nini, ama alipitia hali gani kwa maisha, ndio akasema siri ya maombi yangu, siri ya machozi haya. There was a time Oral Roberts, Bwana akamwambia kwamba you are going to cause revival in the world. Wakati ule ministry akiomba, nothing was happening, nothing was even moving. Akamwambia Bwana, itakuwaje mimi nipeleke uvuvio kwa dunia nzima, lakini mwenyewe pale niko huduma na ng'ang'ana. Akija People kwa crusade. Akasema yes Lord. Akamwambia badilisha hali ya kuomba. Alisema I changed the way I was praying. Nikiona ule umati, watu wengi ni wagonjwa, watu wanakufa na maradhi na magonjwa, saratani imefunga watu, mambo ambayo imeshinda professionals doctors. Kamwambia wewe ndio jibu ya watu kama hao. So he was praying with compassion na uchungu. He said, I was praying in tears. I could spend night and days in tears. What pray? No prayers. Because Mungu amemwonyesha yale mambo ambayo inakula watu. Watu wanakufa wakiwa ile hatima yao mpaka kamilika, na akachukua hiyo initiative and he said, Lord, here I am. Send me to take the revival to the parts of the world. Mungu akaanza kufanya na yeye. Wakati alianza kufanya crusades na conference, miujiza ilikuwa inafanyika over a thousands of people. Mungu akatembea, akawa anamuonyesha hata ile damu iko kwa mwili wako, anakuambia wewe you are carrying blood group B and you have this and this and God is healing you. Na from there akaona maajabu, akaona Bwana akimtumia. Maana maombi alikuwa akiomba alibadilisha, ikawa ni maombi ya uchungu. Ndiposa mwisho wake akaona furaha. Hebu tuwekee Waebrania 5 verse 7. Waebrania 5 verse 7. Sika. Huyu ni Yesu anaongea mwenyewe. Waebrania, Hebrews 5 verse 7. Tuwekee Kiswahili. Kiswahili. Yeye siku hizo za mwili wake alimtolea yule awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti. Maombi ya dua pamoja na kulia sana na machozi. Si maombi peke yake. Tuna change the style of prayer because we want to see matokeo yenye si ya kawaida. Alikuwa ni wakati ako kwa mwili kama wewe saizi umeketi hapa. Akasema kwa kutolea katika mauti, maombi ya dua pamoja na kulia sana, sio kulia peke yake, kulia sana na machozi. Wakati mtu amepata msiba, they know how to cry with tears. Machozi inabubujika, haina kustop esma. Na hii ni roho ya kuomba. Wakati unaomba na machozi na kulia sana na machozi, akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa ni mcha Mungu. Kama wewe mcha Mungu, kama penye unaenda hapahitaji Mungu kwa mcha Mungu, nenda ukaomba kama kawaida. Kama ni mcha Mungu wa Bwana, ni lazima ubadilishe hali yako ya kuomba. Maombi makavu unapataka majibu ambayo ni rahisi. Anybody can pray that kind of prayer. If you can see a man, mtu mzima mwenyewe, mwanaume akiomba kwa kulia, tena kulia sana. Naomba Bwana kufunga macho yako ukaone yale ambayo Bwana ametuwekea.
Kanisa ya NYALI West badilike. Ukitaka tukaone matunda ambayo inakuja kupitia maombi, ni lazima tubadilishe kuomba kwetu kwa kawaida. Tukitaka tuone ibada zetu Bwana anatembea na kufanya kazi, ni lazima kuomba kwetu kubadilike. I told people in Grace House, tutaanza kuandika ushuhuda ikasoma katika ibada, maana tunatoka kuomba maombi ya kawaida na kupata mambo ya kawaida. Tunaenda Bwana kutendee jambo ambalo si la kawaida, ili uweze kukaa ukaseme ni lazima hii ikawa ni ushuhuda. One of our sister, lakini ni jana atupiga simu akatuambia our stores are on fire, na kila kitu ameongeza hapo. I told her, hiyo moto hapo imefika ni mwisho, kwako haitafika. I shouted to my pastor, kamwambia pastor, angalia, this is our church member, moto umeshika the stores. Na akasema, oh, you can set on fire. I told her, no more fire. Ilipofika the next store, the first torch, I came in kwa madhabahu, kaambia moto simama, na moto ukasimama. Stores za wengine zote zikachoma zote, mamilioni ya pesa kapotea. But our sister was saying, wow, she is here in morning prayer. Na mpangi maombi ya kawaida. Haya, tuwekee John 16 verse 20. That's well done. John chapter 16 chapter verse 20. Yohana. Amini amini nawaambia ninyi mtalia na kuomboleza. Sio your neighbors, ni nyinyi, ni sisi. Mtalia na kuomboleza, bali ulimwengu utafurahi. Unajua wakati mpenda, acha niwaambie, wakati unaenda kuomboleza, wale wa dunia they are happy. Wanasema where is their God? Wapi Mungu wako? Wakati unapitia mambo chungu nzima, na wewe ndio unaotianga encouragement. Those who are on the world, they are happy. Hata wengine wana kanisa, they are happy. Tumeona Anna na Penina. When Anna was weeping, Penina was happy. Alikuwa anafanya party. But Anna was praying. Na anakuambia kwamba utalia na utaomboleza, bali ulimwengu utafurahi. Lakini je, kuna hatua gani ukafanya ile hali ya kuomboleza ikawa furaha? Ninyi mtahuzunishwa. Ehe. Paulo, sikufichi mpendwa, kuokoka sio jambo rahisi. And salvation kuingia ni rahisi, kukaa katika wokovu kuna mauti atakuja, lazima sio kwa faith, lakini kuna ushindi. Lakini huzuni yenu itageuka kwa furaha. Haleluya. Ambie your neighbor, huzuni yako itageuka kwa furaha. Simwambie aelewe, amini. Mwambie huzuni yako itageuka kwa furaha. Unajua hiyo ndio my topic. Kama huzuni yako itageuzwa furaha. Ehe. Verse 21.
Mwanamke anza hapo ana huzuni kwa kuwa sasa, kwa kuwa saa yake imefika. Wamama wanajua kitu. They know it. Wakati pale mahali ukiingia, unaimba nyimbo zote za Rose Muhando zinaisha na unaambiwa bado. Nyimbo za kikwenu hakuna kitu, unaambiwa bado. Ni huzuni mwingi sana. Wazee wenye wameoa wanajua, si vijana, vijana wajui. Vijana anakuja apata msichana, amtie mistari, amtie mimba na aondoke. Lakini mzee mwenye ameoa anajua kila kitu. Unakaa hapo unangojea. Yale. Lakini ile uchungu mwenye anasikia ni mama, si mzee. Mzee ni huruma tu, ni huruma tu, namhurumia. Lakini ule uchungu kwa na mwenyewe, my friend. Lakini akisha kuzaa mwana haikumbuki tena ile dhiki. Ile kipindi huwa ni kigumu cha huzuni mwingi sana, uchungu ambayo sivumilia, hata kama uko na imani ya mitume, ile haijui hivyo, ikija imekuja haizuiliki. Lakini wakati ukipata matunda yako, oh, ile dhiki unaisahau. Unaona the bouncing baby, unasema wow, the Lord has done it, the Lord has done it. Hallelujah. Unafurahi maana kuna kitu kimezaliwa kupitia huzuni. Kwa sababu furaha ya kuzaliwa mtu ulimwenguni, yeah. Something must be born. Tuko katika miezi mitatu ambayo Baba ameongea akatuambia we shall be 1,000. Ni rahisi kuwa 1,000. It is very easy to be 1,000, even plus. Na pia si rahisi kuwa 1,000 because how we pray, it can determine how we are going to have that 1,000. NYALI WEST tutakuwa even more than 1,000. Tutakuwa zaidi ya 1,000. Ai. Unajua a center sio 1,000, na sisi sio branch. They call us a center. Take 22. Basi ninyi hivi sasa mna huzuni, lakini mimi nitaona tena na mioyo yenu itafurahi, na furaha yenu hakuna aondoleaye. That happiness, that joy that is coming shall be permanent. It shall be permanent. It shall be permanent. When the Lord has done for me, it shall be permanent. It shall be permanent. It shall be permanent. What the Lord has done for you, it shall be permanent. Itakuwa permanent. Shangilia Bwana hapo hapo. Permanent. Itakuwa permanent kijana. Yaani wewe unajua nilikuwa na jamaa mwingine amesoma miaka 7 engineering. Na akienda anapata kazi ya mjengo ya kibarua. Hawamtambui kama ni engineer. Anaomba, anaomba. He was one of ushers. Backside. Sitamsahau. Then akaenda kutumikia Baba kwa prophetic conference. The story ikachange. Ametumikia neema ya international. Aingine ambaye kitu kimoja. Pastor amemwambia kitu. Si kama umeshika.
Amesema there are coming changes. Hii ya JCC Mombasa sio JCC Kenya. We are operating under international overseer. Ofisi ya baba sio ofisi ya Kenya. Hii ni global office. So when you are serving God in NYALI WEST, you are serving international ministry. Amwelewi hiyo? You are serving international ministry. JCC Mombasa International Ministry. So when you are singing, ni lazima umalize kuomba kwako ili ukaimbe kama mtu international ministry. Watu wa Oral Roberts na Benny Hinn, when they minister, they don't minister as they come from their own local country. They minister as international worshipers. Na sina West, itaomba Bwana atufungulie njia. We shall start to sing and serve God as the national choir. Damaris, hii kitu sio kwa watu wako. Maybe yule iko ana focus. Shika point. Sasa kama mtu shika point. We are going to serve God as the national delegates. Sio kama watu wa Mshomoroni, hakuna. Hapa tuko ndani, tuko katika global ministry. Sio kuombea watu 100 ama 300 ama 500. Waka service itakuwa imejaa watu, na wakija hapa wakija nguvu za Mungu. Unajua hapa najaa watu wakati wakija na mahitaji yao, Bwana anawagusa wanapona. Hai. Kuna sister amekuja mchana akaniambia, you pray for my daughter akiwa university. Mambo ilikuwa si mazuri. Akaniambia that day God answered the prayers. Now my daughter amepata hiyo msaada na akapata attachment hapo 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 hapo. Kamwambia ni Mungu. Sasa mtu kama yule hapa hawezi toka hapa. Maana ndio kuna Mungu. Kwa nini? Kuna mtu anaomba maombi ya kuhuzunika na kulia. Ndio zinini? Ndio zile nguvu za Bwana kazione. 24. Mtaniuliza neno lolote. Amini amini nawaambia, mkimwomba Baba neno lolote atawapa kwa jina langu. Sijui leo nakuja kuambia nini wewe. Mimi maombi yangu ni ukaombee service yetu ya workers ikajae nguvu za Mungu na ikajaa washirika. Ukaombee many service hapa NYALI WEST ikajae watu kutoka sehemu mbalimbali. Kila kizuizi ambacho kinawazuilia watu, tunapoomba hii maombi, let whatever forces, kila nguvu na kizuizi leo kikatii sauti ya Mungu, na tukafungua malango, watu wakajae kwa ibada zetu ambazo zitajawa na nguvu na upako wa ajabu. When your sorrow shall turn to be joy, my sister, my brother, you will not be able to sleep. Hautalala. Hautalala. Ukiwa mbele za Bwana, unatafuta mahali pa kona, ile kona nzuri kama hapa. Mwambie Bwana, nimekuja maana huzunika kwa moyo wangu. Hebu tuwekee Ufunuo 5 verse 4. Vile Mungu anamwambia, vile mpaka malaika atumwe na Mungu. Leo tukalie mbele za Bwana mpaka Mungu atume malaika. There is an angel ambaye atatuma leo kwa ajili ya maombi yako yakajibiwe. Nami nikalia sana kwa kuwa hapakuonekana mtu. Imagine huyu ni Jona analia akiwa Patmos, mtu ambaye amejaa Mungu, na kwa ulimwengu wa roho Sisi kukifungua kitabu hicho wala ukitazama kitabu gani? Kitabu ambacho kimejaa maombi ya wateule, maombi ya kuomba na kulia ndio yamejaa kile kitabu. Na kwa kuwa mwanakondoo namba 5 akapatiwa uwezo akifungue ili yale maombi yakafikia Mungu kama manukato mbele za Bwana. Hii ni njia kwamba maombi ya kulia na kuhuzunika mbele za Bwana manukato, na mwanakondoo Bwana Yesu akavunja ile siri na maombi yakafika mbinguni. Paka tuwekee ya mwisho Revelation 21, Ufunuo 21 verse 4. Oh, asante Yesu. Naye atafuta kila mtu chozi katika macho yao, wala mauti haitakuwapo tena, wala maombolezi, wala kilio, wala maumivu hayatakuwapo tena, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita. Machozi yanapanguswa na majibu. Yale mambo ambayo yalikuwa yametuzuia yanapita. Maombi ya kuhuzunika. Thank God. This night, tafuta kona yako, sijui nini unaona. Before you pray for the ministry, kaombe kwa ajili yako mwenyewe. Kuna yale mambo ambayo yako mbele zako ambayo yanataka Bwana mwenyewe onekane. There is answer. As you see Jeremiah 33. Call out and I will answer. Tumekuja mbele za Bwana usiku wa leo, maombi, maombi ya kuhuzunika, maombi ya machozi mengi usiku wa leo. Unapoenda mbele za Bwana usiku wa leo, nenda katafute Bwana, ukamwambie Bwana, kuna yale mambo yako ambayo unajua Mungu lazima umeyatenda. Hiyo mwezi wa kwanza umeisha, wa pili umeisha, na huu ni mwezi wa uzao, mwezi wa tatu is the last month to receive kile ambacho Bwana ameongea kiunabii. So stand before the Lord. Simameni mbele za Bwana. Stand up. Simameni. Ya leo si ya nyimbo. Maombi ya machozi na kulia si ya nyimbo. Nenda ukaingie mahali huko, ni kwa kiti, ni wapi, ni kwa kona, ukapiga magoti, ukalala kifulifuli, ukamwambie Bwana, ni wakati sasa au maombi yake yanabadilika. Ni maombi ya machozi mengi. Ai. Hii ni mwezi wa tatu, mwezi ambayo imetabiriwa yanatimia. Ni wakati wa kuzaa, huzuni tumepitia, lakini sasa mwana anazaliwa ili tukasahau huzuni yote ambayo tumepitia kwa hiyo miezi yote. Go before the Lord and pray and ask him. Speak to God, because I know everybody has a need, whether something that makes you to cry. Hayo machozi yatapanguzwa na majibu. Machozi yako siku ya leo yanapanguzwa na majibu, maana Bwana ametenda. Haleluya. Rekashakata karabarababu.